Siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yoyote niliyonayo zaidi ya wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe e mfalme uliona, tazama, sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa kubwa sana, na mwangaza wake mwingi ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa la kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, na kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo lake na kiuno chake shaba, miguu yake ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo lilipiga ile sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ilivunjika vipande vipande. Ndipo kile chuma na ile udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi na viwanja vya. Tarudia tena hapo. Ndipo ile chuma na ile udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupeperushwa wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na ile jiwe